Djigui Diarra, kipa nambari 1 wa kikosi cha Young Africans Mdaka Mishale, akiwa kwenye vita kubwa na Itambi, kipa wa Coastal Union, wakiwa wanagombania ile clean sheet ya kipa bora wa msimu huu 2023 2024. Lakini pia yuko Abdul Twalib Msheli, zao la kutokea kule Morogoro kwenye klabu ya Mtibwa Sugar mpaka Dar es Salaam Young Africans. Na kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mtibwa alipata nafasi ya kukaa golini akiwa kwenye nyakati ngumu kweli kweli, kicheza dhidi ya waajiri wake wa zamani, na waajiri wake walikuwa wakitafuta nafasi ya kubaki ligi kuu, lakini akaambia mnisamehe wana Morogoro, nimetumwa kazi na wananchi. Lakini unaona kabisa amerejea vizuri Djigui Diarra Mdaka Mishale, moja makipa bora kweli kweli kuwapata Young Africans kwenye historia yao, ukiacha kizazi cha kina Yaobeko Obrenskovich, lakini ukiacha makipa wa ndani kwa maana ya Juma Kaseja, Al Mustafa Batezi, lakini Shaban Kado, lakini kwa Djigui Diarra ni moja best goalkeeper ambaye Yanga wamefanikiwa kuipata saini yake na wanalinga naye na wanaye na wanatamba naye. Ubora wake umeendelea kutoa ama kutengeneza maswali mengi kwa vilabu vikubwa barani Afrika ikiwemo National Ahli, Mamelodi Sundowns, TP Englebert Mazembe, Wydad Casablanca, Esperance de Tunisia na timu nyingine kadha wa kadha zikiwa zikimuhitaji Djigui Diarra kwa ubora aliyokuwa naye, moja ya magolikipa bora kweli kweli kuwahi kutokea kwenye klabu ya Young Africans kama ambavyo wewe unatizama. Djigui Diarra yupo kwenye vita kubwa na Matambi, goalkeeper Coastal Union, wote wakiwa na clean sheet 13 zikiwa zimesalia michezo miwili kukamilisha Ligi Kuu Tanzania Bara. Wao watashuka kesho dimbani dhidi ya Tabora United, lakini Coastal Union Wagosi wa Kaya watakuwa nyumbani JKT pasina shaka. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kila mmoja anataka kuonyesha ubora aliokuwa naye. Matambi kutokea DRC Congo, lakini Djigui Diarra kutokea Mali. Kila mmoja anataka kumuonesha mwenzake kwamba hichi kiatu ama hizi glavu za golikipa bora msimu huu mimi nazihitaji ama mimi nazitaka. Zama ya kupigiana kama unavyoona,